Who is calling me?
Hello?
Hello? Hello? Who is calling me?
Naongea na Paris.
Hey, this is Paris. Wewe ni nani?
Mimi ni bwanako
Bwanangu?
mwenye ambaye ya mtoto wa mimi ni babake Brighton.
Kai. What? Baki Brighton mimi najua ameenda job na hii si sauti ya Baki Brighton. We ni nani niambie, mimi sitaki.
Kwani siku hizi yani uliolewa mpaka bwanako mwenye ulizaa naye mtoto unamkana? Ama unamaanisha nini ukisema babake Brighton ameenda kazini?
Jesus Christ. Don't tell me we ni Leonard. Usiniambie we ni Leonard. Leonard,
Yeah, my name and is your husband.
unatafuta nini kwenye maisha yangu? Unatafuta nini? Unatafuta nini kwenye maisha yangu we mwanaume? Ni nini uliacha baada ya kunifanyia kila kitu, baada ya kunitia mimba na kunikana? Mimi nikatafuta mwanamume nikampatia hii mimba. Mwanamume wa watu amenilea bila kunitenga, hajui kabisa kwamba hiyo mimba haikuwa yake, hajui kwamba Brighton si mtoto wake. Umekuja kufanya nini wewe mwanaume? Unataka kuniharibia.
Hakuna cha kukuharibia. Kama wewe tuseme uli move on with your life but still bado uko na mtoto wangu. Mi namtambua kama mtoto wangu na mtoto wangu, hiyo ni damu yangu.
Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ.
Tasahau vipi damu yangu?
Hizi ni shida. Mi nilidhani ulikufa mbali, kumbe bado upo. Ulivyonikana ukaniambia ukaniacha na mtoto ukanikimbia. Ulidhani mimi nitafanya nini na mtoto? Kama kweli unajali damu yako, kilichokukimbiza ukaniachia mtoto ni nini? Ukaniachia mtoto kwa tumbo miezi 3 hadi leo Brighton ako na miaka 3 na miezi ya kuhesabu. Ndio umerudi kweli kabisa.
Yeah, hiyo si suluhisho kusema kwamba nilikuacha na ukamove on na life, lakini hiyo ni damu yangu bado nahitaji, na damu yangu bado inanivuta karibu na mimi. How comes nikuachilie tu uende hivyo wakati unajua uko na damu yangu na unajua damu yangu mimi siwezi achia ipote nini iendelee hivyo kupotea juu mimi inani hold. Hata kila jambo ninalofanya linakuwa mimi linaniumiza moyo, maanake ninajua wewe uko na damu yangu.
Wakati ukinikimbia we mwanaume, wakati ukiniacha na hii mimba baada ya mimi, ukumbuka ile siku mimi nilikupigia simu nikwambia naomba tukutane, ukakubali kweli kwa kuwa hukujua kwamba mimi niko na mimba, ulidhani tena utafanya hiyo kitu. Tukakutana, nilivyokuambia una mimba ulinijibu nini? Uliniambia nitoe, hukunipatia hata shilingi, ukanitoroka. Nilivyouliza kwenu unaambiwa sijui ameenda kwa nyanyake. Ulitaka nifanye nini na mtoto wa miezi 2 kwa tumbo? Ulikuwa umenipangia nini? Saizi ndo unajua uko na damu. Hiyo time haikuwa damu ile. Ningemtoa ungedai wapi? We, usinitafute mwanamume, kimbia, nenda mbali na maisha yangu na kuomba.
So
Mbali kabisa na maisha yangu. Usiniharibie, usinitie kichefuchefu.
nasikia nikwambie na unisikize kwa makini, wewe mwanamke. Wewe unaweza kukosa kuwa bibi yangu, lakini mtoto wangu hawezi kukosa kuwa mtoto wangu. Mimi ni babake na ni babake wa damu, na mimi nitabondi na mtoto wangu.
Namba yangu umeitoa wapi?
Unasikia?
Namba yangu umeitoa wapi?
Licha ya hiyo kuwa wewe ume move on with your husband, the one which you are saying that is your husband. It's okay, but huyo ni mtoto wangu na mimi nitazidi kumtafuta mtoto wangu na damu yangu sitaki eti ipotelee mbali, nitaitafuta na nitafuta. Fanya all means, fanya jambo lenye ambalo utafanya, lakini ujue kwamba mimi nahitaji mtoto wangu.
Bwanangu akijua nitasema nini mimi? Bwanangu akijua nitasema nini?
Sitaki kujua kwamba bwanako akijua atafanya nini. Wewe ni bibi yangu, unasikia? Wewe ni bibi yangu, na licha hata huyo tuseme ni bwanako, mimi naweza namhitaji mtoto wangu, na hata wewe pia nakuhitaji, manake wewe ni bibi yangu.
Vaa utu basi Leonard, vaa utu. Vaa utu. Ungekuwa kwenye viatu vyangu ungefanya nini? Huu mwanamume angenikataa, ningefanya nini na mtoto? Ulinikimbia Leonard. Leo hii mimi nimepata mtu wa kunistiri, umerudi kuniharibia maisha yangu. Una nini lakini wewe?
Sijakuja kukuharibia maisha yako. Hiyo time pengine haukujua ni nini mimi nilikuwa napitia, lakini kwa kuwa pia mimi nilijaribu kukuelezea na haukunielewa, ndo ukaamua tu move on. Sikuwa eti mimi nakataa damu yangu, sikuwa eti niko tayari tuseme wewe unipotelezee mpaka move on with your life, but pia mimi nilikuwa na some experiences zenye ninapitia.
Nakuomba kitu kimoja, nakuomba kitu kimoja.
Isipokuwa kwa mimi ningekuambia haungenielewa. That's why nikaamua just move on.
Nakuomba kitu kimoja. Leonard,
Lakini pia still bado kuna damu yangu uko nayo, na mimi still bado naitafuta na naitafuta na I will do all means, si ndio?
Leonard, nakuomba kitu kimoja, nakuomba kitu kimoja.
Damu yangu niwe nayo karibu na ni take care of my child. I love my Brighton, na huyo ni damu yangu na siwezi mwachilia aende tu mahali popote, ama awe tu mtoto wa baba mwingine yule. Unanisikia?
Nikupatie pesa taslim kiasi gani uende mbali na maisha yangu?
Nisikize kwa makini, na nakuomba unisikize kwa makini, wewe mwanamke. Mtoto wangu atabaki kuwa mtoto wangu, bali sitaki kuwekelea mtoto wangu awe na baba wa kambo. So fanya all means uone venye wewe unaweza ya mtoto wangu.
Nimekuuliza nikupatie pesa ngapi?
Unanisikia?
Nimekuuliza unataka pesa ngapi ukae mbali na maisha yangu? Nitakuaminije kwamba utamtunza mtoto wangu kama alivyokuwa kwenye tumbo ulimkimbia, saizi yako hai, saizi anataka chakula. Kama wakati ulikuwa unilishe mimi ya kule kwa tumbo ulikimbia, saizi anataka kula, anataka kwenda shule. Ako na matumizi madogo madogo, nitaaminije kwamba utamtunza mtoto wangu we mwanaume? Najuta kukutana na wewe.
Hakuna pesa zenye ambazo unaweza nilipa zaidi ya mtoto wangu. La muhimu na la msingi, pesa zako kaa nazo, mimi nataka mtoto wangu. For your own information, nataka mtoto wangu, not that. Na uniambie ni lini nitampata, ama sivyo nimkujie.
Sikiza basi, kama ni vita umevianza, usidhani ni wewe peke yako unaweza kupigana. Kama ambavyo mimi kama mama nilipigana hadi mtoto wangu nikamtoa nje nikamleta duniani, nitapigana kuhakikisha wewe mwanaume uko mbali na maisha yangu. I'll use all means kuhakikisha hutaharibu maisha yangu na mtoto wangu. Nasikia nampenda sana Brighton kiasi nilimbeba tumboni miezi 9. Wewe haya mapenzi unayoyasema ya kumtia hapa ndani peke yake na kumtoroka na kuenda na ujue amekula nini, amevaa nini hadi saa hizi. Saa hizi ndio umerudi unajifanya wewe ni baba. Nakwambia tutapelekeshana vyovyote vile, lakini hutampata mtoto wangu wewe mwanaume.
Nisikie nakwambia, na nisikize kwa makini sana.
Sidhani mimi niko weak. Uniharibie maisha alafu nitoroke. Saa hizi umerudi tena kuniharibia tena.
Ninaheshimu uwepo wako na naheshimu sana uwepo wako, na sitaki tena mimi unione mbaya. Unanisikia? Sitaki unione mimi mbaya, na mimi nitafanya all means, unasikia?
Nimekupatia option.
Mtoto wangu nikae naye na nikae naye, believe me or not.
Jesus.
Na kama huamini sawa, ngojea.
Tumeanza vita, twende nalo goal goal. Tuangalie ni mimi niliyebeba miezi 9 nitawin ama ni wewe uliyejua kulala na mimi usiku mmoja na ukanitoroka. Tuangalie ni nani atawin. Si umeamua? Tuangalie ni nani atawin. Sitakubali kabisa uniharibie maisha yangu wewe. Sitakubali. Umeniharibia vya kutosha. Ulinidanganya ukaniharibia usichana wangu, hilo halikutosha, ukanitia mimba, ukanifanya familia yangu wakanikana. Alafu ukanikimbia. Imagine nikasingizia mwanamume mimba. Mwanamume amekubali kunioa, leo hii umerudi kuniharibia. Wewe tena. Sitakubali. This time I am with you. Umesikia?
Nisikia nikwambie, najua huo uamuzi wenye unatoa ama wenye unaleta ni uamuzi tu wa hasira, but ile siku tu tutakutana mimi na wewe, sidhani kama wewe utaongea hivyo, kwa kuwa unajua mi nakujali na nakupenda. Hayo yote yalikuja kwa sababu gani? Ya ile situation yenye ambayo tulikuwa, lakini mama, believe me, mimi nakupenda na napenda mtoto wangu, na ningependa tu unielewe.
Unanipenda nini? Unanipenda nini? Ungekuwa unanipenda ungenikimbia. Hivi unajua nimepitia nini kitambo nizae?
Okay, najua hayo ni mambo yote ulipitia. Unajua pia mimi nilipitia mangapi, lakini still bado nilienda, lakini nikaona wewe ndio mama wa watoto wangu.
Ulipitia mangapi? Ulikuwa peke yako, mimi nilikuwa na kiumbe tumboni.
Kwa nini usinisikize na ukanielewa chenye ninakwambia?
Toka kwenye maisha yangu.
Haijalishi hata kama na maisha huyo sijui nini, lakini nielewe mama, nakupenda na nakupenda na niko tayari kukuoa. Seti ni kukuoe, bali ile maisha mahali tumeachia tuanze tena, na huo mwonekano wote tuseme hiyo ilikuwa tu ni mistake yenye ili happen, but tutaanza kurectify from there we left. Believe me, mami, nakupenda na napenda mtoto wangu pia. Singependa mtoto wangu ahangaike.